Kuna kipindi cha muda ambacho kimebeba hatima ya maisha yako. Hakina tu matukio ya kipekee, lakini kimebeba hatima ya maisha yako. Na kila mtu anacho hiki kipindi kwa ajili ya maisha yake. Ni kipindi ambacho ndicho kinatafsiri maisha yake yote yaliyosalia. Ni kipindi ambacho kinaonyesha hatima yake ikoje kwa miaka yake yote iliyosalia. Kiingereza naweza nikasema ni prime time, ama ni kipindi ambacho ndicho unapokuwa kwenye piki ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo 41:46 inaelezea pale ambapo Yusufu alipofikisha miaka 30 ndipo akaenda kwa Farao. Amen. Sasa alipofika kwa Farao alikuwa na miaka 14 ya kufanya kazi. Kile kipindi cha miaka 14 kilikuwa ndio prime time. Maisha yake ya nyuma hatujui Yusufu. Tunachojua ni kwamba alipendwa na baba yake, lakini pia alikataliwa na ndugu zake. Lakini tunacho kipindi ambacho kinaelezea maisha ya Yusufu miaka 14, na baada ya miaka 14 hatujui maisha ya Yusufu ilikuwaje. Kwa sababu miaka 14 ilikuwa ndio kipindi ambacho kimemweka Yusufu kwenye piki. Kuna mtu sijui kama ananielewa hapa. Na kila mtu anacho kipindi ambacho kwenye maisha yake ndicho ambacho kinamuinua, kinamfikisha mahali ambako anajua akibaki hapo kwenye piki atoki hapo na atabakia, ndio maisha yake yanakomea. Hicho ndicho ambacho kinaelezea destiny yake itakuwaje. Kwa hiyo maisha ya Yusufu yalitegemea miaka 14 ambayo alipata, na maisha yake yote aliishi kwa sababu aliishi kwa miaka ile 14 aliyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hatujui maisha yake mengi aliyoishi, lakini alikuwa na kipindi cha miaka 3 ambacho hii leo tunaelezea habari zake, tunaelezea vile alivyokufa, tunaelezea kwa ajili ya ukombozi. Nini? Kwa sababu kilikuwa ndio kipindi chake cha kumweka hapo alipokamilisha kusudi la Bwana. Kile ndio kipindi maalum kwenye maisha yake. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Nenda kamuulize Ibrahim. Baada ya miaka 75 Mungu ndio anamtokea. Hatujui habari za Ibrahim miaka 75. Alikuwa na maisha gani miaka 75? Lakini tunaambiwa habari za Ibrahim kuanzia miaka 75, kwa sababu ndio kipindi ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya jambo. Miaka 25 mpaka anafikisha miaka 100. Na tunajua habari za Ibrahim. Baada ya hapo kukasiz, hatuelewi chochote zaidi ya kuambiwa Ibrahim aliongeza mke mwingine akaoa, akazaa watoto 6. Kwa hiyo miaka 25 ya Ibrahim ndiyo ilikuwa ya muhimu kwenye maisha yake. Leo hii tunazungumza habari za Ibrahim, lakini maisha ambayo tunazungumzia ni miaka 25. Haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa, muulize jirani yako, wewe tunaweza tukazungumzia maisha yapi? Sasa inawezekana miaka yako imeenda, lakini Biblia inasema kwamba Mungu anaweza akarejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Ndio maana jana nilikuwa nakuonyesha ya kwamba inawezekana prime time yako imeshaondoka, lakini Mungu anaweza akarejesha hiyo miaka na bado akakutumia akakuweka pale. Kuna mama mmoja ambaye akiwa Marekani kule, akiwa na miaka 80 akaanza kupiga gym. Miaka 80 mama. Alafu akashinda medali ya dhahabu kwenye kuinua gym kwa watu wazee. Kila mtu sasa hivi anazungumzia kwenye vyombo vya habari. Nini? Kwa sababu Bwana aliweza kurejesha miaka yake. Si kuna mtu ananielewa hapa? Kuna ndugu mmoja, kuna mahali nilikuwa nasali, baba yake alipokuwa na miaka 60 akaokoka. Alipookoka akapiga injili, akawa na mchungaji miaka 30. Alipofikisha miaka 90 akafa. Kwa hiyo miaka yake 30 ambayo Bwana alimrejeshea, kila mtu anazungumza kule Iringa, kila mtu anajua, sitaki kumtaja jina, lakini kila mtu anajua habari zake. Ni kipindi cha miaka 30 kwenye uzee wake tena. Mwangalie jirani yako, sijui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu natamani tukamwombe Bwana hapa. Amen. Nataka tukamwambie Bwana, kwa sababu shetani amekula vitu vyetu, amekula na muda wetu, na maisha yetu yamepotea. Nini? Kwa sababu sasa tunajua maisha yetu yameenda, hakuna mtu anayetufahamu, hakuna chochote tulichofanya, lakini Bwana aliye wa rehema anaweza akarudisha ule muda maalum kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu ndicho kipindi ambacho kinategemea Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kuna watu wananielewa hapa. Kwenye maisha haya unayoishi, hata ukiwa kazini, amen, utaishi kweli na baada ya miaka 60 una staff. Lakini usisubiri baada ya miaka 60 ndio utengeneze maisha yako. Kwa sababu sio baada ya miaka 60 ndio unaweza ukatengeneza maisha yako baada ya kustaafu. Kuna kipindi ambacho Mungu anakupa kwa ajili ya kutengeneza baadaye. Yusufu alitengeneza baadaye yake miaka 14 alitengeneza. Baada ya hapo akarelax, akawa anakula tu raha za Misri, anakula na wengine wote na ndugu zake wakafaidi miaka yake 14 tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninakuombea kwa Bwana, Bwana akakupe raha, akakutengenezea ile prime time tena, akakurudishie tena katika jina la Yesu. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana kuna mahali ambako kwa kweli hujui cha kufanya, lakini Bwana akakuinue tena katika jina la Yesu. Inawezekana kila mtu anakudharau, hajui chochote anachofanya. Niliwaambia juzi hapa ya kwamba hawa hawajui mawazo ya Bwana, kwa sababu Bwana anakuambia leo hii ya kwamba yeye anakwenda kukuinua tena, kukupeleka pale kwenye piki, kwa sababu amekusudia kukuinua katika jina la Yesu. Ya kwamba muda wako hautaenda tupu peke yake, lakini Bwana atakuinua katika jina la Yesu. Utakuzalishia jambo lililo jema. Sio kama kuna watu wanaamini hapo, wangempigia Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Inawezekana na sisi pia tumekatishwa maisha yetu namna hiyo, kama Yakobo tumekatishwa, lakini Mungu wa mbinguni anaweza kukukumbuka akakurejeshea kile kilichopotea kwenye miaka yako. Simama kwa miguu.